Tabora, karibu Toronto.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji yaani EWURA imetangaza bei za bidhaa za petroli zitakazotumika hapa nchini kuanzia Jumatano Agosti 6, 2025, zikionyesha kupungua kwa bei ya petroli kwa shilingi 34 kwa mafuta yaliyopelekwa bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara mtawalia.
Kwa swala hili la upungufu wa bei ya mafuta imetusaidia sana sisi wananchi wenye vyombo vya moto, hasa kwa upande wetu sisi madereva. Tunashukuru kwa hiyo kitu tajiri aliyofanya kupunguza bei ya mafuta, itasaidia kwa vizazi vya sasa na vya baadaye, kama kujua matumizi ya mafuta yatakuwa hivi, kama na pikipiki, gari, inasaidia vyote, bajaji. Kwa tunashukuru kwa hilo, na tunaomba kiongozi azidi kutoa hamasa kubwa kwa upande wa mafuta, hasa kwa upande wa wasio vyombo vya moto. Inapungua kwa sababu zinakuwa hali ya chini. Najua kabisa hapa lita 20 ikipungua bei ndogo nanunua naongezea, nafika na kufika, wala hakuna shida. Tunachohitaji umoja, yaani umoja kwa wafanyakazi wote wa vyombo vya moto kushirikiana.
Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Andilile imeeleza kuwa bei ya petroli katika soko la dunia imepungua kwa asilimia 2.3 huku diesel ikiongezeka kwa asilimia 5.7 na mafuta ya taa kwa asilimia 3.7. Vilevile taarifa hiyo imebainishwa kuwa viwango vya kubadilisha fedha kwa bei za mwezi Agosti 25, wastani wa gharama za kubadilisha za kigeni umepungua kwa asilimia 2.
Nikiwa kama bodaboda, kama kijana anajishughulisha, swala hilo limenipendeza kwa sababu nishati ndio inasababisha sisi tuendeshe bodaboda. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama kuna uwezekano zaidi wa kuendelea kushusha bei ili sisi vijana tuweze kujiajiri na kukuza pato la taifa. Huo ndio mtazamo wangu juu ya hilo. Kwa makadirio, punguzo sio kubwa sana au sio dogo pia sana, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tukitoa kama shilingi 10,000 na lita tatu kama pointi 21. Lakini sasa hivi leo asubuhi imetoa shilingi 10,000 imepata lita tatu kama na tatu point kama 36. Kwa hiyo inaonekana kuna some percentage imepungua. Maana yake inawezekana kwa ukitoa pesa ina maana unapata mafuta mengi kuliko mwanzoni ilivyokuwa. Kwa hiyo ni punguzo ambalo sisi kama vijana tunalifurahia.
Kwa upande wa gharama za kuagiza mafuta kwa bandari ya Dar es Salaam zimepungua kwa wastani wa asilimia 12.3, kwa petroli ni asilimia 3.11, kwa diesel na mafuta ya taa zimeongezeka kwa asilimia 13.08, huku bandari ya Tanga kukiwa hakuna mabadiliko. Kwa bandari ya Mtwara gharama zimeongezeka kwa asilimia 6.12, kwa mafuta ya petroli ni asilimia 60.82 kwa diesel.
Mimi naona bado bei iko hapo hapo, sijaona mabadiliko yoyote. Maana yani ukitoa 10,000 bado unapata lita tatu hizo hizo, kinachopungua ni point tu, ila bado bei ni hiyo hiyo. Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nataka washushe ifike hata 2,000 hata na 700 au na mia, kwa lita moja hata na 500 kama zamani ilivyokuwa inakuwa. Labda hapo kidogo ndio itakuwa rahisi kwa sisi wa bodaboda tuweze kufanya biashara kwa urahisi. Cha kwanza unaenda umbali mrefu, alafu unakuta boda abiria anakupa bei ndogo, yani anayotaka yeye. Sasa kidogo kama mafuta yatakuwa chipi itakuwa chini. Kwa hiyo unaweza ukapeleka abiria hata sehemu mbali alafu akupa hata hela ndogo, hamna hasara yote ambayo unaweza ukapata. Ila sasa hivi unaona mafuta ya gharama kubwa, alafu abiria unampeleka sehemu ya mbali alafu anakupa hela ndogo. Bado tunapata hasara kubwa sana kwa hilo.
Aidha, EWURA imewakumbusha wafanyabiashara kuuza mafuta kwa bei zilizoidhinishwa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayekiuka agizo hilo.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa punguzo walilotupunguzia la mafuta wananchi na sisi wenyewe tunaotumia vyombo vya moto, kuna kitu fulani kitapungua, mfano nauli kutoka hapa mpaka sehemu fulani, mafuta yalikuwa yameenda bei fulani, kwa kuwa yameshuka na nauli zitapungua na sisi tutatembea vizuri.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.